Ni Allen Siso, ni askofu wa kanisa la Methodist Tanzania na ni katibu mkuu pia wa kanisa hili. Natumia nafasi hii kama mimi kutoa mawazo yangu, kushauri wangu na lile ninaloliona linaloendelea katika nchi yetu, na katika yote nikumbushe mambo machache. Jambo hili linalonenwa kwa wingi sana Tanzania la ushoga, usagaji, mapenzi ya jinsia moja, ulawiti, ni vitu ambavyo wakati tunazaliwa sisi hatukuvisikia. Wakati wa wazazi wetu havikuwepo. Na waliathiriwa na nini kutokuwa na vitu hivi, na sisi tunapata faida gani ya kuwa na vitu hivi? Tunapoona vinaathiri taifa na jamii, ndipo tunapotumia nafasi hizi kujitokeza hadharani na kukumbushana. Na tuko hapa katika kukumbushana kama viongozi wa dini kwa habari ya jambo hili linaloendelea katika taifa letu. Awali ya yote, ninamshukuru Mungu sana kwa mpendwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake. Hakuna mkutano wowote unaofanyika, iwe ni yeye au wasaidizi wake, unaoanza pasipo maombi au dua, pasipo kumtanguliza Mungu. Hii inaashiria kwamba Tanzania tuna imani, Tanzania pia tunamjua Mungu, na Tanzania tunajua Mungu yupo na Mungu anailinda Tanzania. Hili ni jambo la baraka sana. Hili ni jambo la neema sana. Na kama ambavyo maandiko yanavyosema katika Waebrania ule mlango wa 11 na ule mstari wa 6, lakini pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu, na yeyote amwendeaye Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo Tanzania tunaamini kwamba Mungu yupo. Ndio maana kila tunalolianza tunaanza kwa dua au kwa sala ili kuonyesha kwamba Mungu yupo. Hili jambo ningependa sana niwakumbushe wa Tanzania. Kwanza tuamini Mungu yupo. Huu ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu uliotengenezwa. Yuko Mungu asiyeonekana, yuko Mungu anayetujua, yuko Mungu aliyemuumba na kuumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo jambo la kwanza tuamini kwamba Mungu yupo. Na kama Mungu yupo, tunapaswa pia kutenda yale yanayompendeza. Maana ni Mungu anayeangalia, ni Mungu anayejua, ni Mungu anayehukumu. Sasa katika haya yanayoendelea ya ushoga, maswali tunayojiuliza, Mungu ameagiza hilo? Katika haya mapenzi ya jinsia moja, tunajiuliza, Mungu ametuagiza hilo? Katika haya yanayoendelea ya usagaji, tunajiuliza, Mungu ametuagiza hilo? Mungu amekataa. Amekataa jambo hili. Na ndugu yangu hapa alitangulia kusema kifungu kimoja katika Biblia. Natamani nikisome kabisa katika ile Warumi 1:26. Biblia inasema hivyo, Mungu aliwaacha watu wafuate tamaa zao za aibu. Aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Wako wanawake walioacha matumizi yao ya asili, yale ambayo Mungu aliyaumba. Wanawake wameacha. Lakini anasema na wanaume vivyo hivyo wameacha matumizi yao ya asili. Ndio haya tunayoyasema, ushoga, usagaji, mapenzi ya jinsia moja. Mungu hajaagiza hili. Na katika uumbaji wa mwanamke na mwanamume, Mungu amelijua hilo kwamba hawa watu wanapaswa kuwa na mapenzi, hawa watu wanatakiwa kujamiiana, lakini Mungu ametuwekea njia zilizo sahihi tunapoziacha. Haya ni matukio ya aibu, na ni aibu taifa kama la Tanzania kuzungumzia habari ya ushoga, taifa linalomjua Mungu. Ni aibu mitandao iliyoko katika nchi ya Tanzania kuhamasisha ushoga, kuhamasisha usagaji, mapenzi ya jinsia moja. Hata kama kuna nchi nyingine zilizojaribu, sio lazima sisi tukopi kutoka kwao. Ni afadhali tukakopi katika yale ambayo Mungu ametuagiza. Niko hapa kama kiongozi wa dini kuikumbusha jamii ya Tanzania na kuwakumbusha viongozi wetu tunaowaamini, viongozi waliowekwa na Mungu katika taifa hili. Yuko mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko makamu wa rais tunamwelewa, Yuko waziri mkuu mtendakazi shupavu wa taifa hili, lakini liko bunge letu linalotunga sheria zinazotuongoza katika taifa hili. Hata hili pia zitafutwe sheria za kuzuia uhuru huu unaoharibu vijana wetu, unaoharibu taifa hili. Ni kweli mazoea hujenga tabia. Jambo hili kadri linavyozungumzwa na kuingizwa katika fahamu za vijana, fahamu za Watanzania, na ndipo inapojengeka kuwa tabia, na wako watakaotaka kujaribu. Na kama mazoea hujenga tabia, aliyejaribu leo na kesho itakuwa ni tabia. Tutafika mahali baada ya miaka hii 20, kama ndugu yangu alivyosema, hata 30, taifa hili litapoteza nguvu kazi. Taifa hili litakuwa na watu wasioeleweka. Tutumie nafasi hii maadamu Mungu ametupa nafasi na ufahamu wa kujua. Na kwa nini tunayasema haya? Katika Mambo ya Nyakati mlango wa 2 ule mstari wa 7, mlango wa 7 na mstari ule wa 14, Biblia inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, wataomba na kunitafuta uso, mimi Mungu nitaiponya nchi yao. Tunahitaji kunyenyekea mbele za Mungu na kuutafuta uso. Tuombe kwa bidii. Kuomba si kuomba kwa maneno tu, kuomba hata kuingia katika utendaji, hata kuzuia na kukemea. Jambo hili la ushoga katika taifa letu ni maombi, kutengeneza sheria zitakazozuia uhuru wa ushoga katika nchi yetu, uhuru wa mapenzi ya jinsia moja katika nchi yetu, na mitandao inayohamasisha pia ni maombi. Mungu atakapoona tunatumia uwezo tulio nao, maarifa, akili na nafasi tulizo nazo, Mungu ataliponya taifa hili. Kama viongozi wa dini tuko mahali hapa kukemea kwamba taifa la Tanzania hatukubali ushoga, hatukubali usagaji, mapenzi ya jinsia moja hatuyakubali, na tunaamini Tanzania bila ushoga inawezekana. Tanzania bila mapenzi ya jinsia moja inawezekana. Wote wa Tanzania, wote waliopo katika nchi hii zaidi ya milioni 62, wote tumetokea kupitia ile njia ambayo Mungu ametupa. Hakuna aliyejitokeza kutokana na njia hizi zinazohamasishwa sasa. Hakuna mapenzi ya jinsia moja yanayoleta taifa. Hakuna ushoga unaoleta taifa, bali ni upotoshaji tuna uharibifu wa taifa. Nitumie nafasi hii kwa haki yangu kama Mtanzania na kiongozi wa dini niliyepewa na mamlaka na Mungu na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuiomba serikali yangu tukufu, kuliomba bunge langu tukufu kwamba jambo hili lisiachwe, jambo hili likemewe, na ikiwezekana mitandao hii si kufungiwa tu, hata wanaomiliki wawajibishwe. Tukiacha haya tutapoteza taifa. Tuna vijana wadogo sana leo, tuna kesi nyingi sana mashuleni. Kijana yuko nursery school lakini anajua habari ya kulawiti. Kijana yuko primary. Vijana wetu leo hawaendi shule, anavaa nguo nyumbani anakwenda shule na haendi shule. Yako maeneo anayoenda, na haya mambo yako wazi. Serikali yetu isinyamaze. Hata kama tuna uhuru, uhuru uliopitiliza ni dhambi. Uhuru uliopitiliza ni upotofu wa taifa. Kutumia nafasi hii, na ninyi waandishi wa habari mlioko hapa, wakati mwingine yale tunayoyaandika, ninakumbuka hotuba ya baba wa taifa wakati fulani alipokuwa anazungumzia habari ya waandishi na namna ya uandishi. Ni kweli tuna haki ya kuandika habari, lakini akauliza ni habari gani? Kwa hiyo hata zile habari tunazoziandika katika mitandao yetu ni zile habari zitakazojenga taifa, ni zile habari zitakazoleta uadilifu katikati ya taifa, na zile ambazo tunaona zinaleta upotoshaji, mimi ningeshauri pia tungelikuwa tunaziacha ili kulisalimisha taifa letu. Kwa nafasi hii na kwa maneno haya, nieleweke tu kwamba ninaungana na viongozi wa dini, ninaungana na viongozi wa taifa hili kukemea kwa dhati ushoga, kukemea kwa dhati mapenzi ya jinsia moja katika taifa letu, kukemea ulawiti, kukemea vitendo vyote vinavyoharibu taifa letu.
Na zaidi sana vyombo hivi, mitandao hii, Twitter au sexy wanavyojiba, na watabadilisha na majina mengi tu, vidhibitiwe, vizuiliwe kwa lugha rahisi, vitaendelea kuharibu taifa hili.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.